Karibu basi kwenye taarifa zetu. Mahakama ya viwanda imelitupilia mbali agizo la kumwondoa katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli na mwenyekiti wa shirikisho la wafanyikazi FKE Jacklyn Mugo kutoka kwenye bodi ya NSSF. Vilevile, waziri wa leba Kazungu Kambi alidinda kuwapokea wanachama wa COTU kama ilivyotakiwa na mahakama ili waweze kujadiliana kuhusiana na ada mpya za NSSF. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Walifika wakiwa katika idadi kubwa wakitarajia kuwa na mkutano na waziri wa leba Kazungu Kambi. Lakini kinyume na hayo hawakupokelewa kama walivyotarajia na kubakia nje ya ofisi za hazina ya malipo ya uzeeni NSSF.
Invited COTU. He did not say ulete watu tatu, ulete watu nne. Whatever we would have discussed between me and him, angelibadilisha aseme no, because yeye he doesn't keep his word. Ya, ukiongea na yeye mkiwa watu wawili, kesha anabadilika. So COTU yote ilifika hapa.
We are very disappointed and surprised that 2 hours after waiting for him to see us, he's declined to see us, and yet we are told he's in his office. This is a matter that goes to the very heart of industrial relations, because if a minister of labor cannot meet the tripartite parties that he's supposed to oversee, then we really wonder where industrial relations in this country is coming to.
Kupitia agizo la mahakama, wawakilishi kutoka pande zote tatu, ile ya COTU, ya waziri wa leba pamoja na wengine kutoka kwa shirikisho la wafanyikazi wa nchini FKE, walitakikana kukutana ili kujadili kuhusu ada mpya za malipo ya uzeeni zitakazolipwa na wafanyikazi humu nchini, ila Kambi alikuwa na masharti.
Aidha ni tuwaambie tuko sawa na leo ama siku nyingine, but wao badala ya kungoja tuwaambie wakakuja, na walipokuja, mbali ya kuwa hakuna appointment, mimi nikasema wacheni tuwaone, lakini tutawaona in this manner. Ndio wao wamekataa.
Haya yanajiri huku mahakama hii leo ikitoa agizo la kusimamishwa kwa kustaafishwa kwa lazima kwa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na mwenyekiti wa shirikisho la wafanyikazi wa nchini Jacklyn Mugo, agizo lililotolewa baada ya COTU kutoridhishwa na uamuzi wa Kambi, huku COTU ikitishia kuandaa mgomo wa kitaifa iwapo Atwoli na Mugo hawatarejeshewa nyadhifa zao kwenye bodi ya NSSF.
I am not bad because you see when you go on strike, there must be a reason. So to what reason are they going on strike? To petition the government or to blackmail the government to reappoint Atwoli? No. And by the way, for your information, COTU is an institution. So let us separate the two.
Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 25 ya mwezi huu. Sio mara ya kwanza kwa mtafaruku kuibuka baina ya Francis Atwoli na mwenzake Kazungu Kambi, huku mahakama ikitarajiwa kutoa suluhisho mwafaka ya jinsi mgogoro huu utakavyotatuliwa. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.